Breaking news from Katani, Syokimau Village Estate, Machakos County, baada ya tu ya boss Faraha kupiga ama bodyguard wa Faraha ambaye ni Msomali tajiri kupiga huyu kijana mnayemwona hapa kwa screen risasi na akaaga dunia. Oh my God. Naam, hello ladies and gentlemen and welcome back to Jibamba TV. My name is Majoka Music. Welcome. Ladies and gentlemen, kuna habari ya hivi sasa nataka tuzungumzie kuhusu huyu mdosi ambaye ni Msomali kutoka Kajiado kwa jina la Farah. Faraha, ladies and gentlemen, few years ago aliweza kununua shamba kwa huyu kijana ambaye ameweza kupigwa risasi hadi akakufa, kwa huyu Rasta ambaye mnamuona hapo kwa screen. Wakati na ambapo huyu Faraha aliweza kununua hii shamba, aliweza kununua shamba kwa huyu kijana. Huyu kijana anakuanga accountant kwa community welfare group of selling land. Anakuanga accountant pale kwa hii welfare ambayo ni inajiita Community Welfare of a Group of Selling Lands. So huyo kijana ni kijana ambaye aliwachiwa mali na babake. Ni watoto wa wadosi, kama ni watoto wa wadosi. Babake alikuwa mdosi sana, so akaweza kumwachia mali mingi, akaweza kumwachia shamba. So ikafika point na ambapo huyo kijana akaanza kuuza mashamba yake. Sasa kitu ambayo imeweza kufanyika huku Katani, Syokimau, ni eti wakati huyu kijana aliweza kuuzia huyu Farah ambaye ni Msomali tajiri ambaye alikuwa anaishi Kajiado shamba, mwanabiashara mkubwa, huyu Farah aliweza kurudi baadaye na kufence shamba yake na kuanza ujenzi. Ladies and gentlemen, nataka tuende na nyinyi pamoja. So wakati na ambapo huyu Msomali aliweza kurudi kujenga shamba yake sasa hapa Katani, maeneo ya Syokimau Village Estate, wakati na ambayo alishainua nyumba yake, nyumba inatarajiwa kuanza kuingiliwa soon. Hapo ndipo mdosi mwingine bwenyenye ambaye tuseme maybe kama tuimagine alikuwa majuu, akajitokeza akasema kuwa nani amejenga kwa shamba yangu? Kwani ina maana kuwa huyu Rastaman aliweza kuuza shamba mara mbili. Aliuzia boss wa kwanza shamba, boss na ambaye hakuwahi jenga hiyo shamba, alikuwa ameacha shamba yake maybe appreciate kipesa, maybe anataka kuuza, na huyo boss akaenda na akaona ile shamba iko dormant, baadaye akauzia huyu wa pili ambaye anaitwa Farah ambaye ni Msomali. So ule boss wa kwanza aliweza kuamuru huyu boss wa pili atoke kwa shamba yake ama ainunue hiyo shamba tena mara ya pili kwa bei ya kisasa, kwa sababu inasemekana kwanza boss ya kwanza aliweza kununua hiyo shamba kwa pesa mingi sana, ladies and gentlemen, kwa sababu original title deed ikifuatiliwa ni yule boss wa kwanza ndiye ako nayo. So ladies and gentlemen, huyu Farah aliweza kuita huyu kijana ili waweze kunegotiate hii story ama hii kesi. So wakati na ambapo huyu kijana aliweza kufika hapa, wakainya wakaongea ongea kidogo kidogo, tukaweza kusikia umeweza kuvurugana kidogo, mlio marisasi kaanza kupigwa risasi ta ta, mlio marisasi. Huyu Rastaman ambaye aliuza shamba akaanza kutukana ule Msomali akisema kwa matako wewe umedinywa matako, wewe sijui ni ng'ombe sijui nini nini, akaanza matusi. So akaanza kuingilia ule, akirusha mawe, akaitana akarusha mawe. So ule Farah bodyguard wake akajawa na machungu, akatoa bunduki akamsinilia risasi ya kifua, ladies and gentlemen. So as we speak right now, huyu kijana ambaye aliweza kumuuzia huyu Farah shamba ako wapi? Ako mochari. So watu wakajaa hapo, wakaanza kuandamana hapo wakitaka pia kumua huyu boss. So mapolisi wakafika hapo wakashika huyu boss kwa jina la Farah ambayo ni Msomali. So aliposhikwa akapeleka NSP Mavoko Police Station, mahali na ambapo tuliweza kupata huyo OCS wa hapo ni Oria. Na kwa sababu huyo Oria anajuana na huyo Oria wakaongea lugha yao, ikabidi aachilie huyu Moria. Oh my God. Ladies and gentlemen, imagine huyu jamaa ameua mtu, ameshuka ameenda police station, lakini kwa sababu OCS hiyo police station ya Oria mwenzake akamwachilia, ladies and gentlemen, kutoka NSP Mavoko Police Station hapo Syokimau. So alipomwachilia huyu, sasa watu wanajiuliza, wanasema kuwa mbona huyu mtu auwe mtu na achiliwe? He? Mbona achiliwe? So as we speak right now, huyu kijana anazidi ako mochari. Huyu mdosi bado hajapata justice juu ule tajiri wa kwanza anaweza mpendua. Kwa sababu inasemekana kuwa ule mdosi wa kwanza alimwambia kuwa wakuja wakae chini, waamue walipe hiyo shamba mara ya pili, ama amuongeze huyu jamaa pesa achukue hiyo nyumba ambayo alikuwa ameshajenga kwa ile shamba, jambo na ambalo huyu Msomali hakuwa anataka. Ladies and gentlemen, unajua kama wewe ni bwenyenye Nairobi, wewe uko na ligi ya kuuza mashamba, ujue pia unauza hiyo shamba aje. Alafu pia kama wewe ni mnunuzi wa shamba, inafaa pia uangalie succession ya hiyo shamba, uende uangalie historia ya hiyo shamba, imenunuliwa na watu wangapi, original title deed kuna nani, nani na hold, si kununua tu. So as we speak right now, tunajua wote venye Syokimau shamba inakuwa expensive. So huyu Rasta aliweza kukoni mzee pesa mingi sana. Alipokoni mzee pesa mingi sana, sasa hivi tajiri wa pili ameweza kukuja, na huyu kijana as we speak right now amepoteza maisha yake. So huyu Farah sasa hivi amebaki nyuma, bado hajabomolewa. Ule mdosi wa pili hatujui atasema nini. Ule mnini wa kwanza, ule wa kununua shamba wa kwanza. Ladies and gentlemen, unajua na hii kitu haijafanyika tu hapa Syokimau peke yake. Hii ni kitu ambayo inafanyika Kenya mzima. Unapata ulinunua shamba maybe 1980s, ukanunua maybe 1990, ukaacha shamba yako maybe ukaweka miti, ukaacha. Maybe because ulikuwa umeshajenga mahali pengine, unataka hiyo shamba i appreciate, uuze baadaye. Lakini because kuna wale makatela ambao wanaingilia katikati, wanakuambia, wanaingia katikati, wana come up, wana resell shamba yako. Wewe unaona tu building imeinuliwa kwa shamba yako. Ukienda kuclaim hiyo shamba, lazima itakuwa kifo. Kama si kifo, ina causing watu kukosana very serious. So as we speak right now, ni situation kama hiyo ndio imecause huyu Rastaman akifanya nini? Akipoteza maisha yake. So nauliza government na serikali ya Kenya, serikali inafanya nini ikiachilia huyu Msomali tajiri bwenyenye ambaye aliweza kuamuru bodyguard wake akapiga huyu Rasta risasi? Na sometimes tukiangalia vizuri, the reason huyu kijana amepigwa risasi maybe because of self defense, kwa sababu wale walikuwa wanarusha mawe wakiwatukana, wakiwafukuza, self defense pia maybe ndio maana akapiga huyu kijana risasi. Lakini as we speak right now, kuna maswala ambayo yamezidi kuibuka sana. Watu wanauliza mkubwa wa mapolisi kuwa kama kuna kitu inatakikana ifanye na solidarity, kama kuna kitu inatakikana ifanye kazi na transparency ya hali ya juu, ni kitengo cha wanapolisi, kwa sababu kuona OCS Moria akiwachilia Oria mwenzake ama akiwachilia Msomali mwenzake kwa kujuana, that is very bad. That is very, very bad. So as we speak right now, aliyepiga huyu jamaa risasi hajashikwa, mwenye alipigwa risasi amekufa, na mwenye shamba, the original owner, hajaongea bado. Tutazidi kufuatilia story tuone mambo itakuwa namna gani, na bila shaka mimi nitazidi kuupdate nyinyi punde tu kila kitu, kila any update ikifanyika. So make sure ukinunua, ukifanya any transaction, mkuwe very careful na ukuwe makini unafanya transaction kwa nini. Ladies and gentlemen, si rahisi, si kuzuri huku nje. Haya, bye bye. I'm your co-host Majoka Music. Tukutane to the next video. Subscribe kama huja subscribe this channel. Bye bye.